Barabara mtazamaji, naitwa Ali Manzu. Hizi ni taarifa za KTN leo jioni hii, na mwenzangu ambaye anakuletea taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, Wizara ya Elimu imeonyesha masikitiko za mapema miongoni mwa watahiniwa wa kike waliojifungua wakati wa mtihani wa KCPE. Haya ni kulingana na Waziri wa Elimu Amina Mohamed ambaye alizungumza katika gereza la Lang'ata hapa Nairobi baada ya kukamilika kwa mtihani huo. Mwanahabari mwenzangu Caroline B anaeleza zaidi.
Katika shule mbalimbali kote nchini, wanafunzi wa darasa la 8 walihitimisha masomo yao ya shule ya msingi baada ya kukamilisha mtihani wa KCPE, wengi wao wakiwa na imani ya kufuzu na kupata alama za juu na kujipatia nafasi katika shule za upili mwaka ujao.
I prepared by making sure that I put God first in everything that I do, and that I ensure that in my weak subjects I have more time towards that subject, and I believe that God will grant me wonderful success in KCPE.
So what do you expect to score?
I expect to score 420 and above.
When I go for holiday, I may go to my aunt's place, maybe to celebrate my victory of doing the exam.
Tayari kupita hii mtihani ya mwisho social studies, hata kama hizo zingine sijafanya vizuri, natarajia kuipita vizuri na natarajia kwenda shule Kijabe Boys.
Katika gereza la wanawake la Lang'ata, mmoja kati ya wafungwa watatu waliosajiliwa kufanya mtihani huo walieleza matumaini ya kuendeleza masomo yao.
Nilijoin tu class 8, nilikuwa nimefungwa na nikaona badala ya kukaa bure si vizuri, ni heri nisome. Na mtihani venye nimefanya haijakuwa mbaya vile, na hope nitapass hiyo mtihani. Hapa ndani kuko na library, kuko na vitabu, huko ndani kuko na vitabu, tuna revise, unasoma, hakuna mwenye anakukataza.
Wizara ya Elimu imeonyesha kuridhika na namna mtihani huo ulivyoendeshwa licha ya dosari.